Ili uwe mtu wetu wa kwanza kupata taarifa zetu ndani ya Bongo Konki TV, hakikisha kwamba umebonyeza neno lililoandikwa subscribe kwa rangi nyekundu, alafu itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Hapo utakuwa umeungana na sisi kwa kukupa taarifa kwa muda mwafaka. Yes bana, habari za wakati popote ulipo mpenzi mtazamaji wa Bongo Konki TV. Asante sana kwa kuichagua Bongo Konki TV kuwa ni sehemu mojawapo ya kunapata matukio mbalimbali ambayo yanatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, kama ndo unaichungulia kwa mara ya kwanza kabisa Bongo Konki TV na bado haujaungana na sisi kuwa miongoni kati ya watu ambao tumeshabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe. So time ndio hii hapa, fanya kama kubonyeza hilo neno and then itatokea alama ya kengele, nao pia ibonyeze. Ukishafanya hivyo utakuwa unapata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV. Lengo ni kukuupdate, kukupa stori zote kali ambazo zina bang na kutrend kwenye masocial network. Ikumbuke tu kwamba leo ni Jumatatu ya tarehe 17 ya mwezi wa 12 ya mwaka 2018. Yes, ni ruksa kuwashtua washikaji, kuwashtua raia wote ambao na wish na wao wawe ni miongoni kati ya watu ambao watakuwa wanapata matukio yetu mbalimbali ambao sisi tutakuwa tunayaweka ndani ya Bongo Konki TV. Kikubwa tu waambie wabonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe and then atokea alama ya kengele nao pia waibonyeze. Hiyo itakuwa inawafanya na kupata notification kwa kila kitu ambacho sisi tutakuwa tunakiweka ndani ya Bongo Konki TV. Yes, maana kwa siku ya leo mezani kwangu nimesogezewa story ambayo inamhusu nyota muziki wa Bongo Flava all the way kutokea nchini Tanzania. Namzungumzia Nasibu Abdul almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz. Unajua zile, yes, Diamond Platnumz kwa hii wiki ambayo imeisha, kama amekuwa na vioja vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona the way ambavyo Diamond Platnumz ameonyesha jeuri ya pesa akiwa na kipenzi chake ama mke wake mtarajiwa ambaye anafahamika kwa jina la Tanasha Donna. Tumeona the way ambavyo akiwa anakula bata na mke wake mtarajiwa huyo Tanasha Donna. Tumeona venye vitu vingi kwa Diamond Platnumz. Yes, lakini pia tuliona pale airport the way ambavyo kulikuwa na majibishano kati ya Diamond Platnumz pamoja na yule mtu ambaye muhusika ambaye aliwaambia kwamba wamechelewa, lakini pia tikiti zao zimeuzwa. Ile ndege ambayo walitarajia kupanda ndege imeshaondoka. Nikaona maana ya kwamba Diamond pamoja na crew yake walichelewa kufika katika uwanja wa ndege na kukuta ile ndege imeshaondoka na zile tiketi zimeuzwa. Kama Diamond akawa amepaniki na kuja juu na kuna matusi fulani ambayo alikuwa anazungumza, ni kitu ambacho sio kizuri kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Ni vitu vingi ambavyo vimetokea kwa Diamond Platnumz kwa hii wiki ambayo imeisha. Lakini sasa story hapa, Diamond Platnumz aliwahi kushirikishwa na Rayvanny katika ngoma ambayo ilifahamika kwa jina la Mwanza, na hiyo ngoma kama ilileta maswali mengi sana na mpaka ikafikia hatua ile ngoma ikawa imefungiwa hata kwenye YouTube channel, lakini pia ikawa imezuiwa kabisa kuchezwa kwenye TV station pamoja na radio station, na pia hata Rayvanny pia alipigwa marufuku kabisa, akaambiwa hiyo nyimbo haruhusiwi kuiperform katika tamasha lolote lile. Yes, lakini pia ukiachilia tu mbali kutokuruhusiwa ngoma hiyo kuchezwa kwenye radio pamoja na kutokupigwa kwenye matamasha, lakini pia Rayvanny alipigwa faini ya shilingi milioni 9 za Kitanzania na akawa ameitoa ile pesa, unajua zile ya sasa zimeenda zimeenda zimeenda. Yes bana, maisha yakawa yameendelea, lakini pia tuliona the way ambavyo Diamond pamoja na Rayvanny ambavyo walikuwa wanawaomba BASATA kwamba wawapunguzie adhabu ile ngoma hata iweze kurejea katika mtandao wa YouTube. Lakini pia tuliona maombi yao yalizaa matunda. Tuliona ile ngoma iliweza kurejeshwa katika mtandao wa YouTube. Hata leo ukiingia utaikuta hiyo ngoma ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz Mwanza, utaishuhudia live kabisa. Hiyo yote ni kutokana tu na kuomba kupunguziwa adhabu, lakini kesi kubwa ikabaki kwamba ile ngoma hairuhusiwi kuchezwa kwenye radio pamoja na TV station yoyote, wala hiyo ngoma hairuhusiwi kuchezwa kwenye tamasha lolote. Yani Wasafi wakaambiwa kabisa kwamba popote watakapoenda kuperform hiyo ngoma hawaruhusiwi kuiperform. Najua zile. Yes, of course maisha kama yameendelea, na kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa Diamond ama Wasafi kwa ujumla, wapo na ile tamasha lao ambalo linaendelea right now, ni tamasha la Wasafi Festival 2018 ambalo walilizindua pale Mtwara tarehe 24 ya mwezi wa 11 ya mwaka 2018. Yes, lakini pia kwa upande wa mashabiki walisubiria kuona kwamba hiyo ngoma kweli hawatoiperform, na kweli ile ngoma hawakuiperform, na tumeona mikoa kadha wa kadha ambayo wametembea Wasafi Festival 2018 hiyo ngoma hawajaiperform. Lakini kitu ambacho kimekuja kuwashangaza na kuwashtusha watu ni pale tamasha la Wasafi Festival 2018 ambapo lilikuwa ni Mwanza, unajua zile. Yes, nakumbuka ile ngoma kiukweli ni ngoma ambayo kwa namna moja ama kwa namna nyingine Diamond Platnumz yeye mwenyewe kupitia page yake ya Instagram aliwahi kusema kwamba ile ngoma waliwaimbia Mwanza. Unajua ilikuwa ni kama dedicate kwa ajili ya watu wa Mwanza. Sasa kitu ambacho kimetokea kwa siku ya jana kwenye ile tamasha la Wasafi Festival 2018 ambapo walikuwa pale jijini Mwanza, ile ngoma cha ajabu wameiperform katika jukwaa la Wasafi Festival 2018, Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Unajua zile sasa maswali yamekuwa mengi sana kwa waja wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, why Diamond ameamua kuiperform hiyo ngoma na wakati ni ngoma ambayo hawakuruhusiwa kabisa kuiperform hiyo ngoma. Yes, lakini pia mashabiki wa Mwanza the way ambavyo waliupokea wa wimbo ni kwamba walikuwa na shangwe la aina yake. Ukijaribu kuangalia mikoa kadhaa ambayo wamepita Wasafi Festival 2018, lile shangwe huwezi kulinganisha na shangwe la mikoa mingine, kwamba pale jijini Mwanza baada ya kupigwa ngoma ya Rayvanny featuring Diamond Platnumz, kiukweli shangwe lilikuwa la aina yake, ni shangwe kubwa sana. Ni kwamba watu wa Mwanza walikuwa wamemisi kuisikia hiyo ngoma Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny wakiwa wanaimba kwa pamoja. Kiukweli shangwe lilikuwa la aina yake. Lakini pia tunabaki tu kwenye pointi yetu, hiyo ni nyimbo ambayo imezuiwa kufanyika kwenye tamasha lolote lile na Wasafi waliambiwa kabisa. Sasa tunasubiria kuona mrejesho kutoka kwa Baraza la Sanaa Tanzania. Lakini pia kwa upande wa Baraza la Sanaa Tanzania, nikiwa na maana kwamba BASATA wao kama wao wameweza kutoa mrejesho na kusema kwamba wamesikitishwa sana kwa kitendo ambacho Diamond pamoja na Rayvanny walichokifanya kwa kuperform ile ngoma, ikiwa ni kwamba wameizuia. Sasa kitu ambacho wamekisema watatoa adhabu kali kwa sababu wamesikitishwa sana na kile kitu ambacho wamekifanya Diamond pamoja na Rayvanny. Ukiachilia tu mbali kwa kile kitu ambacho walikisema kwamba wamesikitishwa na watatoa adhabu kali, kitu ambacho sisi tunakisubiria ni kuona hiyo adhabu kali ni adhabu ya aina gani ambayo BASATA kama BASATA wataitoa kwa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. Kikubwa tu endelea kuwa karibu kabisa na TV yako pendwa kutoka Bongo Konki TV. Sisi tutakuwa tunaendelea kukuupdate kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea kwa hili sakata ambalo right now linaendelea kati ya Rayvanny, Diamond pamoja na BASATA. Yes, right now I'm out. Next time. Bye bye.